Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena ambako tunakwenda kujifunza somo jingine bora kabisa ambayo inaonyesha taabu ya mwanadamu ilipoanza au anguko la mwanadamu, au tunataka kusema dhambi iliingiaje katika ulimwengu na nini matokeo yake. Ni somo la kusikitisha kidogo, lakini ni somo linalotia nguvu mwishoni, kwa sababu hili ndio limepelekea mambo yakawa hivi. Yaani tunachoenda kujifunza leo ndicho kimepelekea dunia ikawa na mateso, dunia misiba imejaa, dunia watu wanalia. Hata wewe mwenyewe unajua kipindi kigumu unachokipitia, uliponyanyasika, ulipotamani kupata matunda mema katika kazi yako, maadui waliokuzunguka, misiba iliyotokea, hasara zilizotokea, moto, magonjwa, ajali na mengi yanayotokea ambayo kwa kweli yanafanya machozi yanatiririka kila wakati katika nyuso za wanadamu. Chanzo kilianzia hapa. Na tutakapoelewa hapo tutajua ni vita ya namna gani ambayo tuko nayo. Sisi ni wahanga kivipi, na basi tunatakiwa kufanya nini sisi wanadamu ambao tumepitia maisha ya mateso. Kwa siku ya leo tunaangazia kiini cha anguko la mwanadamu na suluhisho lake, japo si kwa upana sana, lakini litatia tumaini, kwa sababu suluhisho ndio sasa yatakuwa masomo yanayoendelea, kwa sababu baada ya kujua tatizo basi tutakwenda kuanza kuzungumza namna ya kulikabili maisha yanakuaje, kwa sababu ndio yamekuwa masomo mengi yatakayokuwepo hapo mbeleni. Kabla tuangalie Mungu ndiye, tunafahamu Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nchi, kwa maana hii dunia tunayoishi, na aliumba kila kitu kilikuwa kizuri, na kila alichokitengeneza katika dunia, kuanzia nuru kuja maji, mimea, wanyama, wadudu, ndege, vyote kabla ya mwanadamu vilikuwa ni kwa ajili ya ustawi wa mwanadamu. Na angalia, kila kitu kilikuwa kizuri, na Mungu baada ya kuumba mwanadamu akatengeneza bustani. Yaani dunia ilikuwa nzuri sana, ambayo hakuna mfano katika uzuri wake. Maanake Mungu alivyoiangalia ilikuwa nzuri. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari 31, inasema kuwa Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kila kitu kilikuwa ni chema. Tuombe. Baba, wakati huu ninapofundisha neno lako kwa msaada wa Roho Mtakatifu, na anayesikiliza Bwana na kusiku wakati atakapokuwa akisikiliza Roho Mtakatifu umsaidie aweze kuelewa. Lakini pia nami pia ninapozungumza wakati huu ninahitaji msaada wako wa nguvu za rohoni, ili ujumbe huu ukaeleweke kwa kila roho inayosikia, kwa sababu lengo ni watu kufunguliwa, watu kuponywa, watu kuwekwa huru dhidi ya hii nguvu ya dhambi. Kristo anapoinuliwa, Baba, ninakusihi ukamuinue mwanao, ukamtukuze ili wote wavutwe kwake. Asante, ni katika jina la Yesu, amina. Sasa tunaangalia kwamba Mungu alipoumba kila kitu kilikuwa ni chema, na pamoja na ule wema na uzuri ambao dunia iliumbwa, kwa sababu Mungu ni wa ubora, ni wa uzuri, akatengeneza dunia kwa uzuri, kila kitu kizuri, na within short time of period, kipindi kifupi akawa ametengeneza kila kitu kizuri. Lakini sasa akafanya kitu kizuri zaidi, akatengeneza nini? Bustani, si ndio? Na hiyo bustani, ukisoma mstari wa 8 anasema Bwana Mungu akapanda bustani. Hiyo ni sura ya pili. Ile ilikuwa ni sura ya kwanza tuliyosoma mara ya kwanza, ilikuwa ni sura ya kwanza mstari 31 by the way. Sasa hivi tunasoma sura ya pili mstari wa 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Yaani Mungu alitengeneza nje na uzuri wa dunia, akatengeneza bustani. Manake nataka huyu mwanadamu aishi hapa. Akatengeneza bustani, manake akaipamba kwa uzuri zaidi, akamweka binadamu mle ndani.
Kwa hiyo mwanadamu ambaye yeye alikuwa na mke Hawa, Adamu na Hawa wakaishi katika uzuri. Lakini Mungu aliwaamrisha kitu kimoja. Wakati huo walikuwa wanaweza kuongea na Mungu na kumuona, kwa sababu hakukuwa na sababu ya kuzuia wasimuone, kwa sababu yeye ndio Mungu wao, ndiye muumbaji wao. Na Adamu alivyoumbwa, alivyotoka, anapofumbua macho siku ya kwanza, anapofumbua macho baada ya kuumbwa, anamuona muumbaji wake. Hawa vile vile wote wawili wanamuona Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni maisha ya kuwa na furaha na Mungu wao, akiwafundisha, akiwaelezea, malaika wakiwatembelea. Kwa hiyo ilikuwa ni jamii ya mbinguni na duniani katika ushirika wa uzuri sana. Mungu alimwambia mwanadamu, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mungu akumwacha mwanadamu huru kiasi kwamba akumpa probation. Yaani anajua tayari dhambi ilishaingia. Mbinguni kuna nafuu, wameshachagua. Duniani nao wana haki ya kuchagua. Kwa hiyo Mungu akaweka mtihani ya kwamba wakifaulu huu mtihani basi wataishi milele. Hakutakuwa tena na jambo lolote baya kwao, watakuwa ni washindi siku zote. Hawatakaa wajue kitu kinaitwa uovu. Yaani uovu hawakuwa wanajua. Maana ujuzi wa mema na nini na mabaya. Ujuzi wa mema na mabaya maana yake nini? Ni kama mta experience mema, lakini pia mta experience mabaya. Pale walikuwa wakijua mabaya, mema peke yake ya Mungu, uwepo wa Mungu, raha ya Mungu. Lakini sasa naambia mtakapokula sasa mnakwenda kufunguliwa upande wa pili, maana yake mtapata uzoefu wa mabaya, kuyajua mabaya yatawaathiri. Kama ambavyo mbinguni ilivyotokea uovu, ilikuwa ni vita, ilikuwa ni commotion, ilikuwa ni maneno, ilikuwa ni hoja, ilikuwa ni hisia, mpaka shetani akafukuzwa. Hiyo vita ya mbinguni hatuwezi kusema ilikuwa ni vita ya bunduki na nini, lakini ilikuwa ni conflict, commotion fulani mbinguni, kwa sababu nguvu ya dhambi sio kitu kidogo. Sasa Mungu akamwambia mwanadamu, utakapokula utapata ujuzi wa mema na mabaya, utapata uzoefu. Sasa yeye ni mwanadamu, uzoefu wake wa ile dhambi akujua kama itamwathiri hata yeye mwenyewe kiasi kwamba kwa existence yake itakuwa kubwa. Ndio maana Mungu akamwambia utakapojua utakufa. You can't live, huwezi ukaishi. Haya, twende kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda, si ndio, ya miti yote ya bustanini. Sasa shetani anachukua umbo la nyoka. Na nyoka naye alikutana na matokeo yake kwa sababu ya umbo lake. Sasa nature ya hii conflict, nature ya shetani alichukuaje ili umbo la nyoka? Tutaelewa mengine kadri muda unavyokwenda, kadri Mungu atakavyokuwa akifunua. Sasa amechukua umbo la nyoka, ndio maana nyoka naye pia alikutana na adhabu ya kutambaa. Amechukua umbo la nyoka. Sasa amekuja kuongea na Hawa ambaye sasa wakati huo alijisikia salama kutembea peke yake. Anaanza kumuuliza hivi Mungu, manake anaanza kumtilia kitu kinaitwa mashaka. Mashaka. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya bustanini utaweza kula, lakini matunda ya mti ujuzi, matunda ya mti ulio katikati ya bustani amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Hapo ndipo matatizo mengi yaliendelea kuanzia. Na kwanza ilitokea Adamu au anapomuona nyoka alitakiwa wakati mwingine akimbie kwanza, amwambie, amuite Adamu, kuna kitu pasikielewi, nini hiki? Lakini akajiamini kuzungumza. Sasa yakaanza kumkuta. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Kama Mungu anajua mema, anajua mabaya. Kwa na nyinyi mkila hamtakufa, mtakuwa kama Mungu, mtakuwa mnajua mema na mabaya, lakini hamtakufa. Kwa hiyo akamdanganya Hawa akaanza kutilia mashaka. Mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe akala. Lakini kabla ya kumpa mumewe, process zilizofuata, Hawa alianza kutilia mashaka neno la Mungu. Alitilia mashaka wema wa Mungu, ya kwamba kuna kitu Mungu kamzuilia asikijue, kuna uzuri anataka kuufikia lakini Mungu kawazuilia. Kuna uzoefu, kuna wema, kuna dunia, kuna mambo ambayo Mungu hataki wayafikie mazuri. Kwa hiyo shetani akatilia hilo wazo katika kichwa cha Hawa. Hawa akashawishika, akaona kweli ni kila na ule mti sasa, kwa sababu ameshamuondoa Mungu kwa sababu kula tunda alikuanzia kwenye kulishika kulila. Wazo la kumwacha Mungu lilianzia ndani, dhambi ilianzia ndani. Alianza wazo la kumuondoa Mungu au la kutenda dhambi lilianzia ndani. Alianza kupima mawazo ya Mungu na mawazo ya shetani. Akapima, akaona wema wa Mungu, inawezekana shetani na kweli, lakini akabidi kusema ngoja nichague sasa kumfuata shetani. Inawezekana anachosema ni kweli, bila kujua matokeo ya kosa lake yalikuwa anakwenda kuleta kitu gani katika ulimwengu. Kwa hiyo akachukua, alianza kuamua moyoni. Dhambi inaanzia moyoni, ndio maana vita ya dhambi watu wanapigana nayo kwenye mwili, lakini vita inaanzia ndani kwenye moyo, ndipo inapoanzia. Lakini swali la kujiuliza, kwa nini Mungu akuingilia kati? Kwa sababu ya kizazi kinachokuja. Akafika akasimama akamwambia Hawa, please stop, don't. Akatuma malaika, akatuma moto. Hapana, asingelikuwa Mungu anayestahili kuabudiwa, maana yake angekuwa anawalazimisha wanadamu kutii. Lakini Mungu kamwe hajawahi kumlazimisha mwanadamu kutii. Anampa uhuru wa kuchagua kutii. Kwa hiyo aliacha mwanadamu ana uhuru wa kuchagua. Alikuwa na uwezo wa kumkataa shetani by that moment, au kwa wakati huo, lakini aliamua kumfuata. Akachukua, akala. Aka feel excitement kwa sababu tayari kuna kitu ndani ya moyo wake kimeondoka, ila bado, kwa sababu dunia ilikuwa haijafungwa katika Hawa, dunia ilikuwa katika Adamu, kwa maana kila kitu kilikuwa kimefungiwa katika Adamu. Kizazi cha wanadamu kilikuwa katika Adamu, ndio maana Hawa alitoka katika Adamu. Kwa hiyo ndio maana sasa yeye akafeel excitement, lakini no effect, hakuna matokeo negative yaliyotokea katika ulimwengu. Maana yake mambo yalikuwa vile, lakini yeye kwa sababu sasa ameshamtoa Mungu katika fahamu zake, ameshamuona huyu nyoka ni kiumbe mzuri ambaye anawatakia mema, ambaye amewaambia uhalisia kama Mungu amewadanganya, hamtakufa. Sasa mstari huu utasema akampa na mumewe akala. Mstari ule wa 6, akampa na mumewe akala. Adamu alivyokuja akagundua tayari Hawa amekula. Adamu hakudanganywa. Adamu aliamua kwa mapenzi ya Hawa yalikuwa mengi kuliko ya Mungu, akala tunda, akachukua tunda, Adamu akala. Kwa hiyo kula kwa Adamu ilikuwa ni kupenda mwanamke. Akijua sasa mwanamke atapotea, akaamua bora nife naye. Sasa alivyomaliza kula, nini kilifuata? Kisha wakasikia sauti. Kabla ya hapo, mstari wa 7, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wako uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Baada ya kula tunda, dunia ikabadilika, uwepo wa Mungu ukaondoka, wakajisikia wako uchi, wakajiona wako uchi, kwa sababu sasa Wamemkataa Mungu, wameruhusu utawala mwingine. Majani yaliyokuwa na uzuri yakaanza kuonekana kufifia. Kila kitu kikaanza kubadilika, kwa sababu sasa wameruhusu nguvu ya dhambi kutawala. Wameruhusu dhambi yenyewe ambayo ni kukataa uwepo wa Mungu. Dhambi ni kukataa uwepo wa Mungu. Wameruhusu dhambi iingie. Na dhambi ikija ambayo ni kinyume na uwepo wa Mungu, ina matokeo, ina nguvu. Kwa mfano kama uwepo wa Mungu ukiwepo unatengeneza dunia. Uwepo wa Mungu ukiwepo unatengeneza dunia. Uwepo wa Mungu, anasema Roho wa Mungu akatandaza juu ya maji. Mungu akawa anasema nuru inakuwepo, anasema mimea inakuwepo, anasema hiki kinakuwepo, anasema hiki kinakuwepo, anasema hiki kinakuwepo. Hiki akisema mimea, wanyama, ndege, nini, akisema uwepo wa Mungu, Roho Mtakatifu ametanda katika uso wa dunia. Sasa wamemfukuza, wanahitaji utawala wa nguvu nyingine, wa roho nyingine, roho ya dhambi. Sasa kinachotokea ni hivi, roho ya dhambi na yenyewe ina nguvu zake. Mimea inaanza kunyauka, mauti inaanza kuchukua nafasi kwa mimea, inaanza kuonekana. Wao wenyewe sasa wanaanza kujiona wako uchi, hawakuwahi kukata majani, wanaanza kukata majani wajifunike kwa sababu ya uchi. Anasema wakafumbulia macho, wakajijua kuwa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Wamegundua sasa akili imekuja, dhambi inaanza kutawala sasa, nguvu ya dhambi. Na kwa sababu wako na akili Mungu aliwaambia, sasa wanakata majani ambayo hawakuwahi kuyakata kwa sababu yalikuwa ni mazuri, hayaonyeshi kifo wala mauti. Wanakata, wanajitengenezea nguo. Yote haya yanatokea, shetani ameshaondoka sasa. Ameacha, ameanzisha mtihani katika bustani. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Upepo mzuri wakati wa jua kupunga, the cool of the day. Inawezekana kama karibia jioni au mchana inapoisha, ni kuna kaupepo kanapita kazuri. Wakati huo wakiwa wamekaa wanasikia Mungu anatembea katika bustani. Alizoea kuja, wanamkimbilia. Oh, Mungu wetu, baba yetu, we talk to you. Sasa kuongea na yeye, lakini sasa wanapomsikia, hofu, uadui unainuka dhidi ya Mungu, anajificha kwa sababu yeye ni bora kuliko wao. Kwa maana hiyo wangeweza kumshambulia, lakini sasa uoga, hofu, uadui unachukua nafasi, wanajificha, Mungu asiwaone. Matokeo ya dhambi. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Kusikia sauti ya Mungu wanajificha. Mtu ambaye amemkataa Mungu kwenye maisha yake, akisikia sauti ya Mungu anakimbia, hataki kusikia mambo ya Mungu. Unaweza ukashangaa, kuna wakati unaongea na mtu ambaye Mungu anachoka, wakati huo anasema sitaki kusikiliza, kama ni ubiri anatamani liishi haraka aondoke akafanya mambo yake. Sauti ya Mungu inamkera. Ndiyo matokeo ya dhambi, mwanadamu aliyemkataa Mungu. Akasema ni uchi. Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke aliyenipa pamoja nami ndiye aliyenipa. Kwa hiyo wakaanza discussion, huyu anasema mwanamke, mwanamke anasema ni nyoka, nyoka kuwa na kumtetea. Mungu akatoa adhabu pale pale, lakini katika hizo adhabu kuna tumaini kwa mwanadamu. Mwanadamu amesharuhusu kuwa chini ya utawala mwingine. Dunia ni kama imeshauzwa. Shetani anaangalia nini kinachotokea sasa. Kizazi cha wanadamu kilichoko ndani ya Adamu chote kikitoka kimeathirika na dhambi. Au Mungu atamuua Adamu huyu na kuumba mwingine, au nini kinakwenda kutokea? Shetani alikuwa amemweka Mungu katika wakati mgumu, kwa maana hatua yoyote ingepelekea tabia ya Mungu kuonekana bora zaidi au mbaya. Na akimwacha mwanadamu anaangamia. Malaika wanaona sasa Mungu ana solution, hawezi tena kumsaidia. Na Mungu anampenda mwanadamu, anataka muokoe, na akimwacha asimwangamize, basi anaonekana anaweza kupendelea dhambi, anaweza kupendelea. Kwa nini shetani amemfukuza? Kwa nini mwanadamu amebaki kuwa naye? Kwa hiyo ilikuwa ni wakati ambapo Mungu sasa anafanya maamuzi.
Anasema akamwambia Bwana Mungu, mstari wa 10, Bwana Mungu akamwambia nyoka. Ambia nani? Nyoka. Kwa sababu umeyafanya hayo, umelaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani walioko mwituni. Ilikuwa ni statement moja inayokwenda kwa watu kwa wawili, inaenda kwa shetani, lakini pia wakati huu hizi statement za hii fungu inaenda kwa nyoka mwenyewe. Asema kama angukia nyoka kama kiumbe mwituni, kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Sasa hapa anaongelea uzao wa mwanamke mmoja, uzao wa mwanamke nani? Kristo. Uzao wa mwanamke, atazaliwa mtoto kutoka katika mwanamke huyo mmoja, ndiye atamponda shetani kichwa. Uzao utakuponda wewe, utamponda. Kwa tunaona tumaini sasa, na shetani anatangaziwa, vita inaendelea. Kwa nasema aruta continue, vita au mapambano yanaendelea. Mungu anamwambia shetani, sasa umelitibua pambano, sasa inaendelea. Huyu uliyemwadhibia, katika yeye anazaliwa mzao, huyu mzao wewe utamuumiza kisigino, lakini yeye atakusaga kabisa, atakuondoa. Habari njema ni kuwa Kristo ameshinda. Haleluya. Kristo Yesu anakuja. Kutoka katika kitabu cha Mwanzo, Kristo Yesu anakuja. Anakuja nini? Anakuja kumkomboa mwanadamu. Anakuja kuponda kichwa cha shetani. Kama unataka kuelewa alimpondaje, ilikuwaje, hii maelezo kidogo ukiunganisha na somo lililopita habari ya uasi au anguko la shetani, unaweza kuangalia jinsi ambavyo nilielezea anguko na hukumu ya shetani. Sasa ukiunganisha na hili unapata picha halisia ya kile ambacho kilitokea. Kwa hiyo ni kama mwanadamu sasa anapata tumaini. Mwanamke hafi, Adamu hafi, bali sasa kufa kwake ni namna gani? Ngoja leo kufa manake hapo hapotei yeye na kuisha kabisa, kama ambavyo angelikufa na kupotea. Ilikuwa ni kufa na kupotea, lakini sasa anapata tumaini kwamba sasa kile kifo cha milele cha kupotea, mzao wa mwanamke anakuja kukibeba, ndio kupondwa kisigino. Lakini kuna matokeo mengine. Dhambi ina matokeo. Ni roho, dhambi ni cosmic power, ni nguvu inayozaa, ni nguvu inayotengeneza. Ndio maana ukiamua kupambana na dhambi, jua unapambana na kitu cha namna gani. Kwa hiyo nguvu inayotengeneza, nguvu iliyoko ndani, nguvu inayo control, nguvu iliyofanya wanadamu wakamuua Mungu msalabani, wakamsulubisha, wakamkataa mwana wa Mungu. Nguvu ya dhambi ni hatari. Itakuzidishia utungu wako na mwanaume atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikia sauti ya mkeo, utakula matunda, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale. Sikiza sauti ya mkeo. Jamani, kwenye maisha ukiwa na Mungu usisikilize sauti ya mtu zaidi ya sauti ya Mungu. Iliyo kinyume na sauti ya Mungu ni hatari. Na kuagiza akisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Matokeo ya dhambi, consequences of sin, ambao haya sasa yatamkuta mwanadamu yoyote, hawe mwema hawe mbaya, yatamkuta mwanadamu, kwa sababu haya ni matokeo ya dhambi. Michongoma na miiba itakuzalia, nao utakula mboga za kondeni. Kwa jasho lako utakula chakula chako hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, naye mavumbini utarudi. Habari njema tena, habari iliyotokea kabla ya hiyo habari njema ambayo inatunisoma mstari wa 20 ni kuwa Mungu anawaambia ya kwamba wanakufa sasa. Kuna kifo. Matokeo ya dhambi, kifo cha kwanza tunachokutana nacho ni matokeo ya dhambi. Mimea inakauka, hicho kifo kitawakuta hata nyinyi wanadamu. Wanyama wanakufa, mimea inakufa, maua yanakufa, na nyinyi mtakufa. Hicho kifo kinachowakuta wote, na nyinyi wanadamu hamna udhuru.
Atakufa, kwa sababu haya ni matokeo ya dhambi. Dhambi ni matokeo ya dhambi. Kwa kifo hiki tunachokufa sio mshahara wa dhambi, na wasema huyu anakufa kwa sababu ni mbaya nini. Haya ni matokeo. Dhambi iko katika control, inafanya inapelekea mauti ya watu. Matokeo ya nini? Ya dhambi. Nguvu iliyoruhusiwa ikaingia katika dunia inaleta matokeo ambayo dunia imekuwa katika hali ya mateso sana. Ndio maana tunasoma pia dunia inalewa, imechoka, inawayawaya nini. Yaani historia ya dunia tukisoma katika Biblia tunaona kabisa mpaka tulipofika sasa, tunachoangalia kinachotokea katika ulimwengu, dunia inachoka. Dhambi inaila dunia. Nguvu ya dhambi ina take place, inachukua nafasi kadri siku zinavyokwenda. Wanadamu wanazidi kumuondoa Mungu, kwa sababu Mungu kadri anavyokuwepo, nguvu ya dhambi inakuwa limited, inakuwa inazuiliwa, ina mipaka. Lakini kadri ambavyo nguvu ya dhambi inatawala, basi na matokeo yake yanakuwa mabaya zaidi. Mstari wa 20, Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao walio hai. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Akaona haya mliojitengenezea majani hayawezi kuwasitiri chochote, akawafanyia mavazi ya ngozi. Haki ya Kristo sasa. Mungu ndiye anakuvisha tena vazi la kufanya uendelee kuishi, vazi la Kristo, haki ya Kristo. Mwanakondoo anachinjwa na Mungu anatuvika vazi. Ndio maana inabidi twende kwa Mungu. Tumekanyagwa na dhambi, nguvu ya dhambi imetutawala, tumekutana misiba, tumekutana nini, hatuna sababu ya kuhangaika sana kwamba hivi vitu sivihitaji, nazuia mauti, hakuna mtu atakayekufa. Atakufa mtu tu, kwa sababu matokeo ya dhambi ipo. Babu yako atakufa, atafika wakati hata mwenyewe utazeeka, utafika wakati utaondoka. Lakini unahitaji nini? Unahitaji nguvu ya Mungu ili at least yale matokeo mengine ya ziada ambayo ni ya kifo cha milele uyashinde, na utawala wa dhambi kwa mapana yake ya welimi, yani uzuie nguvu ya dhambi kwenye maisha yako isifikie kiwango kikubwa, kwa sababu dhambi ina tabia ya kuzaa vitu, inatengeneza vitu. Sasa hivyo vitu ukiwa karibu na Mungu baadhi utavizuia, vingine vitakuta kwa sababu no way, lakini vingi utavizuia kwa sababu tangu Kristo amekuwepo, shetani hukumu yake imekatwa, na hivyo hawezi kutawala kwa mapana au kutawala kila kitu. Sasa twende kitabu cha Yeremia 13:23. 13:23, kitabu cha Yeremia, tuangalie matokeo kwetu sisi wanadamu, matokeo ya dhambi kwetu sisi wanadamu. Tumalizie somo hili kadiri muda ulivyobaki mchache sana. Biblia inasema hivi 23, je, mkushi aweza kuibadili ngozi yake au chui madoadoa yake? Kama anaweza ndivyo basi nyinyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. 13:23 Yeremia, unaweza ukasoma. Kwa hiyo sasa mwanadamu kuanzia hapa hawezi kutenda mema, atatenda mabaya tu. Kitabu cha Yohana 8:32, 32 tusome Yohana, kitabu cha Yohana sura ya 8 basi mstari 34, 34 anasema hivi, Yesu akawajibu, amini nakwambia kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo sasa mwanadamu amekuwa mtumwa wa dhambi tangu alivyoamua kukabidhi mambo yote kwa shetani. Na shetani anamwambia Yesu Kristo ya kwamba ukinisujudia nitakupa vitu vyote kwa sababu mimi nampa nitakaye. Ila sasa wakati huo utawala wake uko limited. Anayetawala ni Kristo. Anayetawala ni Kristo kwa sababu ameshinda, ila bado shetani anahangaika, anataka akamilishe wakati wake wa kuishi hapa duniani. Kwa hiyo mwanadamu hana tumaini, hana nguvu ya kushindana na shetani. Tumaini lake liko wapi? Yohana 16 mstari wa 9, tunasoma mafungu machache ya mwisho Tunamaliza wakati huu, usikate tamaa unaposikiliza, tujifunze habari hizi zitusaidie. 9 nasema Yohana 16:9 imeandikwa ya kwamba kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawakuniamini mimi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusadikisha sisi ya kwamba dhambi suluhisho lake ni kumwamini Yesu. Suluhisho lake ni kumwamini Yesu. Hawa alileta dhambi kwa kutomwamini Mungu. Tutashinda dhambi kwa kumwamini Yesu Kristo. Hivyo vitu viwili, matokeo ya kutokuamini yalileteleza yote tunayoyaona. Matokeo ya kuishi milele yatasababishwa na sisi kurudi kule kule kumwamini yeye aliyetumwa na yeye, yani Kristo aliyekufa kwa ajili ya kukomboa kila ambacho sisi tulipoteza. Kwa hiyo sasa, ndugu yangu, ni wakati wako kumwamini Kristo. Ni wakati wako kurudi kuhitaji uwepo wa Mungu. Unafanyaje? Ni kwa kumwamini yeye, ni kwa kumwamini Kristo, ni kwa kumtumaini, ni kwa kumshikilia yeye aliye kweli. Kwa njia pekee ya kupata ushindi ni kurudi kule kule kwa kumwamini Kristo Yesu, kwa kumshikilia, kwa sababu tumesoma ya kwamba Roho Mtakatifu atakuja kushuhudia ulimwengu ya kwamba sasa wanahitaji kumwamini. Wakati wako sasa kumwamini Kristo, kwa reverse matokeo ya dhambi,